Darasa 7.
Wakati unakutana na hizo, wewe ulikuwa unazipokeaje za kwamba watu wanakushindanisha na Diamond Platnumz, na kweli umesema taaluma yako ndo ambayo ilipelekea ukashindanishwa naye?
Of course, talent.
Wakati unakutana nazo, how ready you were? Yani ulikuwa tayari kiasi gani kuendelea kupambana kufurahisha mashabiki zako, kwa sababu umesema taaluma yako ndo ambayo ilikubeba kwenye hayo hizo issues za kushindanishwa na Diamond Platnumz?
Jibu unalipata kwenye way kwamba alikuwa noma mpaka tukamuhitaji.
Okay.
Kwa sababu isingekuwa hivyo pia ingekuwa mengine. Labda alikuwa noma mpaka tuka nini?
Tukamhitaji.
Kwa hiyo mimi sihitaji wewe kujibu vitu vingi. Kuna vitu unajiongeza, tunajua hapa kama ilikuwa kuna maji ndio maana kulichimbika.
Oh yeah.
Wakati zimetokea katikati pale ulikuwa upo kimya muda mrefu unafanya vitu vyako. Harmonize aliandaa show yake Tabata pale, na nakumbuka ulitokea pale kama surprise nini, mka vibe nini, mkapiga story. Na kwenye mazungumzo yake moja ya kitu ambacho alisema kwamba anatamani na wewe pia kukusign Konde Gang. At that time ulikuja ukakanusha ukasema kwamba haiwezi katokea. That means kwamba kumbe baada ya kile kilichotokea mkiwa WCB, manake nyinyi kumbe mlikuwa ni wana ambao mliendelea kupiga story. Umewahi kukaa kumwambia kwamba mwanangu, ulikuwa unanipigia simu unaniweka loudspeaker, umenicholesha, ule so wanaume umefeli?
Sasa kwenye uwana hapo mimi nishaongea Rich, hatukuwahi kuwa wana mimi na Harmonize, na sio kwenye way mbaya, ni kwenye way ya mtu kuwa mkweli. Hatukuwahi kuwa wana. Watu ambao tulikuwa tunafanya kazi wote. Na kama ungekuwa mimi ungejua labda mimi mwanangu naona kwenye matukio yake, kwenye vitu vyake mobu. Na swala la kwenda kwenye show ya Tabata, mimi nilipigiwa simu na watu wa Ziki. Na kipindi nilikuwa nasambaza na Ziki ya
Unafanya nao kazi.
Sure.
walinicheki, nikamwambia why not mcheki nyinyi, mniambie swala la Harmonize. Hata Harmonize mimi ananijua. Anaongea vitu vingi, nikawatilia msimamo. Nikamwambia kama hata nicheke Harmonize sitotokea. Kumbuka nafanya nao kazi.
Okay.
Na mimi hapo nilikuwa naongea na yule bosi wao mkubwa kabisa.
Ndio.
Yule Mwarabu. Richi, inabidi utoke. Akamwambia siwezi bosi. Kama hatunicheki yeye mwenyewe kwamba bwana ni vipi na vipi. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni kama utoe support.
Sure.
Lakini support ya kuniambia Rich wewe umtume Alwatan aje kuniambia bwana nina jambo lako. Ambia Alwatan vipi wewe?
Si ndio?
Sasa Rich si mwanangu kabisa huyo.
Sure.
Ndio.
Atakiwa nicheki. Afu iko bongo huko.
Si ndio?
Huko huko babu. Ambia bosi bwana kikweli utanisamehe. Yeye abidi anicheki. So ikapita nafikiri siku kama mbili au kama siku moja akanichekia mwenyewe. DM vipi mwanangu? Kaambia unyama. Na swala langu naomba nipe namba yako nikupigie. Okay. Akapiga. Vipi bro? Shwara, na hii Tabata ila nini na nini? Naambia hivi. Haina noma. Nafanya hivi, kaambia fanya. Sina noma. Sija kusupporti. Fanya hivyo unavyofanya wewe. Sawa sawa, fresh ngenge. Mimi nikaenda nikamsupport. Nafikiri hizo ndo mara ya mwisho kuonana naye. Hatukuwahi kuonana tena.
Kwa hiyo hamkujadili hata swala la kwa hiyo kukusaini ile ambalo ndo lipo mezani kwetu hapa kwamba
Na mjai kuwasiliana.
Swala la kusaini.
tuko hapo. Tustoke.
Sasa unajua shida ni moja. Mimi nilikuwa najua kila kitu. Lakini shida yangu mimi mbaya sana. Nafikiri hiyo ni tabia mbaya sana ambayo niko nayo. Sasa nikajua kila kitu na nisiseme.
Sure.
Na nafikiri kwa sababu ya pressure ile ya sasa nikamwambia huyu mtu atajichukuliaje?
Sure.
Atajisikiaje? Kwa kuwa huaga na vitu vingi anabaki navyo tu. Kwa hata kuna kipindi nafikiri aliandika ujumbe wake mzito kama nakumbuka kwenye social media.
Yeah.
Alikuwa hajui mimi niko wapi, hatukuwahi kuongea takriban hata miaka miwili nafikiri.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Before ya kufanya hivyo, yeye kuandika hivyo, mimi nilipigiwa simu na CEO wa radio moja. Sio, mkurugenzi wa radio fulani.
Ndio.
Alinipigia simu akitaka tuongee kuhusu kufanya kazi.
Ndio.
Shida ilitokea mimi na huyo bro, naheshimiana naye sana. Ila kuna vitu havikwenda sawa kwenye baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya naye. Akasema kwa sababu mimi niko busy na under Minitel. So fanya nini? Brother nitafanya nini? Nitachekiana naye tu.
Ndio.
So shida.
Yeah.
Na alinicheki kweli huyo bro, njoo ofisini. Na bro nitakuja lakini nina kazi. Sikutaka kumwambia na kazi gani, unajua vitu vyetu na api najipika nizo Kigamboni.
Ndio.
Fika ndugu yangu Minitel, nakuta ule waraka. Krrr. Du. Akili yangu ya kwanza kabisa kwamba asa huyu mimi ananijua huyu. Mimi sina shida Rich.
Ndio.
Nipigie.
Mwanaume mwenzangu, oh, vipi bro, uko sawa? Niko sawa. Long time brother. Kawaida tu yani, nimefikia kwenye wewe kawaida. Basi kausoma nikasema lakini sasa amekosea, takiwa huwa ni cheki tu. Huwezi kuandika vitu vingi na hujui chochote.
Kwa muda wa Harmonize ameandika hivyo hamwasiliani.
Hilo hicho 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 hicho. So wasiliana naye takriban miaka 2 bro.
Kaku surprise.
Unaenda kushusha waraka ule. Du. Unipigii simu ukoje Rich? Namba yangu unayo. Mimi nakufikiriaje? Ila kwa kuwa tumeumbiwa kuficha vitu ambavyo vinatuudhi tu, inabidi nafsi zetu zituudhi.
Sure.
Kawaida bwana, haina noma, fresh fresh. Mimi nikakutana naye yule. Akanikonjo bwana tuonane. Uweze amini mimi nienda nilifika.
Ulienda kwenye music worldwide.
Nilikutana naye. Kumbuka nilikutana naye kwa ilikuwa kwa uzuri tu pale pale kabla ofisi zao za nani hazijavunjwa.
Okay.
Nilimkuta Ibra pale kabla hajatoka mwanangu Milembe.
Sure.
Tukasikiliza mawe yangu kwa mawe ya mini tape. Tukasikiliza sana mawe yangu. Lakini akaja kwenye way ya biashara. Bwana 1 2 3 tunataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Siwezi kuongea in detail kwa sababu sisi tunafanya biashara na watu wengi.
Yeah.
So kitu kizuri kukiweka hivyo.
Yeah.
Na kiweka kwa sababu mimi sio mtu wa kuongea na imekuwa mbaya sasa lazima tuiongee.
Sure.
Aliongea vile ambavyo anataka kufanya. Na sisi pia kwa sababu na mimi pia nina watu sio na team. Nikasema kitu kibaya kabisa kama wewe unajua dalili ya mvua ni mawingu, upasi kuacha nguo zako nje ukiamini kwamba hapana hilo wingu hapana bro.
Kweli.
Sasa mimi na shida moja. Hiyo sijui ni shida, nikishajua wewe ni mtu ambaye tutatuendani, tutagombana, siwezi kuwa karibu na wewe. Yoyote unayemwona mimi niko naye karibu, maana yake najua huyu ananivumilia madhaifu yangu na najua miausho yake.
Ndio.
Sasa nilishaiona kwamba hata kama tukifanya hivi inawezekana ikatokea shida, kwa sababu ni shida, nilishaijua shida before ya kuambiwa kwamba mtu fulani alikuwa anakuchoresha hivi na hivi.
Anakustage.
Kwa hiyo sikutaka kumfungukia kwamba hii ni mbaya. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Nikaweka kiutu uzima. Tukashindana in terms.
Okay.
Yeah. Na nilitengeneza hivyo kwa sababu ya kumuondoa ile fear ya yeye kutokuwa free kwamba mimi najua au nini. Kwa hiyo nilishindana naye in terms kwamba nataka hichi na hichi na hichi na hichi.
Na ni kwa nini ulikuwa unakubali kwenda alivyokuwa anakuita, na kwa nini ulikubali pia kwenda kumsupport na ukiwa unajua kwamba huu ndo snitch wangu mimi, huu ndo alisababisha haya yote tulipofika? Kwa nini ulikuwa unakubali sasa wakati unajua kabisa kwamba shida ndo yeye ndo alisababisha haya yote hayo?
Haya kusababisha hayo yote. Kwenye kusababisha hayo yote ni uongo. Mara ngapi wewe unaambiwa vitu vibaya kuhusu mwenzio na hujawahi kufanya maamuzi mabaya? Unaweza kumkanya. Unaweza kumuuliza, subiri, unaweza kumuita mwenzio kama mpenzio labda kwa mfano Rich.
Lakini
Si ndio? Nakuelewa.
Kwa hiyo utasikia kila mtu atakwambia mwanamke wako ameaisha wewe, huwezi kukaa naye kuongea naye.
Tunaongea naye.
Mabaya mengi utaambiwa, lakini wewe unakaa vipi na mwenzio? Bwana hii vipi? Kweli au nini? Miayusho. Kwa mimi kutengeneza chuki kwake ni kumbebea mzigo yule mwenye maamuzi, kwamba kuto kutumia kichwa chake, kutumia kichwa cha mtu mwingine.
Lakini mwenye maamuzi
Nisikilize bro, kutengeneza chuki kwake, yani hiyo atabeba anamtengeneza chuki yeye wakati mwenye maamuzi alikuwa ni mwingine. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Maana yake mjinga ni nani sasa? Mjinga atakuwa ni mimi, nimchukie yeye, yeye kaita umbea tu baba, wewe chekecha za kuambiwa basi.
Sa. Mimi ambacho nilikisia kwa Momo siku zile hapa. Momo anasema Diamond Platnumz alimfuata Mavoko akamwambia, ndugu yangu Mavoko, nimekukosea nini kakaangu? Shida ndo alichokisema juzi hapa mzee mwenzangu. Shida iko wapi ndugu yangu mpaka tunafika hatua tunagombana baba? Tumekosana wapi? Kama kuna jambo lolote nichane hapa Mavoko.
Kwenye kujitetea bwana, kila mtu anaweza akasema chake. Shakamata mwizi sisi akasema mimi sijaiba. Mwisho wa siku akasema naomba nisameheni. Anajifanya nini? Anajitetea. Ila tukianza kusema huyu ana shida, huyu ana shida, ni vitu ambavyo vimepita. Ila naongea tu kwenye way kwamba nitengeneze chuki na mtu fulani ambaye hichi kichwa ambacho kilichofanya maamuzi ni kichwa cha mtu mwingine. Kwa hiyo wewe umempa kichwa chako huyu ndo kufanyia maamuzi. Fukuza huyu au toka huyu, mchunie huyu anafanya hivi. Chekecha babu.
Kwa hiyo hiki kilichozungumzwa hapa kwamba alikuuliza Nini kinatokea hakikutokea? Yaani wewe haukuwahi ku experience hiyo kwamba Diamond yuko mbele yako anakuambia Mavoko ndugu yangu, shida nini? Mbona
Au hata kwa
Sasa mimi
tumefika hapa?
nimeambiwa hiki.
ndo nimekwambia ni kwenye kujitetea, wewe unaweza ukaambiwa vitu vingi.
Lakini ilitokea hii situation kwenye kujitetea.
Hapana bwana, hiyo ndo nasema kwenye kujitetea tusimuongelee mtu ambaye anataka kujitetea, ataongea vitu vingi, scenario ataandika hata makaratasi hapa, atakuja kukuambia mimi nilifanya hichi na hichi, anataka kujitetea. Mimi siwezi kuandika kitu eti nije kukusomea wewe umefanya makosa. Mimi kwa sababu na uhakika nitaacha kichwa changu.
Kwa hiyo umeniambia hapa kwamba Salam ndo alizingua na alizingua, aliongea maneno mabaya akiwa ile ni nje ya biashara.
Sasa salamu nje ya biashara. Kwa sababu kuna maneno alitoa tu sio mazuri.
Yeah, sio mazuri.
Lugha sio nzuri.
Sasa kwa upande wako wewe na kampuni ambayo ulikuwa unakifanya nao kazi sasa wale, hadi kufikia kwenye hatua ile ya kupeleka na BASATA kutaka kumalizana, kila mtu afanye mambo yake, sijui wewe ukaamua kwenda kuachia account zile, kwa sababu hadi leo hii maswali ambayo watu wengi tunajiuliza nikiwemo mimi pia ni kitendo cha Rich Mavoko kwenda kufungua account zingine kwa kutumia jina la Billionaire Kid ikiwa kuna Rich Mavoko. Maamuzi ambayo yalitolewa BASATA, mlikubaliana BASATA wale maamuzi yao ya mwisho walisema inatakiwa kifanyike nini na hakijafanyika, hadi ukaamua kuiacha ile account ambayo ulikuwa unaitumia yenye jina lako, ukaamua kutumia nyingine ya Billionaire Kid.
Kinachotokea ni hichi, na hiyo ni tabia mbaya sana. Watu wenye lebo kubwa wanakuwa wanajivikaga umungu mtu. BASATA tulikutana tukaongea vizuri, na nafikiri kikao kilianza vibaya kwa sababu wao walikuja kama kuniattack. Ndio maana mimi nilikuwa kidogo akili zangu zilikuwa timamu, nikamwambia anzeni kuongea. Kwa hiyo mtu anapoanza kuongea maana yake yeye aliongea kwamba naweka silaha zangu. Sijui unanielewa, mtu anakuja mpaka na karatasi anaandika, yani kama anakuandika kama anakusomea story.
Nakuelewa.
Unaona? Man. Wewe unaweza kukaa kwa kunifanyia vitu hivi mimi? Mimi si mdogo wako, unaweza ukaniita ukaniambia. So wao walikuja vibaya. So baada ya kuja vibaya, nakumbuka marehemu kwa marehemu Mangereza kwa BASATA, rest in peace, akasema naombeni watu wote mtoke hapa, nibakisheni mimi na wasanii tu. Kwa sababu yani ni heri mtu aje aseme shida nini.
Wasanii ambao ni wewe na Diamond au na wasanii wa WCB?
Mimi na yeye, mimi na yeye, mimi na yeye.
Ah, wewe na Diamond.
Yani kwamba ni heri mtu angekuja angesema shida nini ndugu yangu, before ya kuanza kumwattack huyu mbaya, huyu sijui hivi, watakuwa anakula madawa.
Sure.
Mazee, sisi tuna dini.
Okay.
Walisema unakula madawa.
Bro, ndo nakwambia bro, sisi tuna dini kwetu.
Nakuelewa.
Mamangu yuko pale. Sisi tunaogopa hiyo madawa, tunaogopa huo ushoga. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tumefundishwa ni vibaya.
Sure.
Kwa hiyo unavyoongelea hivyo bro, moja kwa moja mimi nakuwa kwenye tempa kwamba kumbe wewe unataka vita. Basi hamna shida.
Kwa kabla ya kusikilizwa walianza walikupa hiyo kwanza.
Kwa hiyo iliharibika hivyo before chochote. Yani unajua walikuja inabidi tusikilizwe. Mtu anaambiwa bana tukusikilize, moja kwa moja anaanza kuattack. Sijui unanielewa?
Yaani
Yani
Nakuelewa vizuri.
hakwenda na hoja ambayo iliwapeleka pale.
hapana, yani anaanza na hoja lakini nyingi zinakuwa ni misumari, yani wewe ni mbaya, wewe. Kuna vingine inawezekana ni kweli au si kweli.
Sure.
Wewe ni mzazi au wewe ni kaka. Kipindi huyu anakwenda tofauti. Ulishawahi kuongea naye? Mimi tu kwa akili yangu ndogo nitakuhoji wewe, unaniletea malalamiko ya mdogo wako. Wewe dada, nitakuhoji wewe, unaniletea malalamiko ya mdogo wako kama haya. Wewe kipindi huyu anafanya umeshindwa kukaa naye.
Kuzungumza naye.
Kwa ikaweje sasa?
Utajibu hujawahi. Umekuja umejiandikia, unataka kukandamiza, utumie mabavu, mamlaka, kipato, jina. Hapana bro.
Mlimaliza vipi? Kwa sababu natamani kufahamu mlimaliza vipi ambacho kikapelekea.
So baada ya kuwatoa watu wote huko nje, sasa huyu baba huyu ndo akamwongelea Mihayo bi mkubwa.
Salam.
Sallam SK hapo.
Sio unanielewa? Mimi sijui chochote. Lakini ngaja kuambiwa. Afu ngaja kuambiwa na Maza. Kaambia ina noma. Huku ndani baada ya watoto kutoka, imagine msanii akashuka. Msanii akashuka, inabidi tuongee sasa. Tuongee. Mimi sasa akili yangu imerudi sasa. Huyu ndio alikuwa anakaa ananikanda hapa. Mpaka mimi nimemind.
Da.
Kwa sababu mkubwa akasema tuongee, nakumbuka marehemu akasema hapa dishi inabidi tuongee tu tumalize kiume. So unajua kauli za kiume kisha kaa ile mmekaa wote mnanguruma bwana wewe inabidi tuongee. Inabidi utulie. Sasa utakuwa unapiga kelele wewe, sasa utakuwa unafanya vitu vingine. Chiliku utakuwa.
Sure.
Ambia hamna shida, inabidi tuongee. Nikamwambia jinsi ambavyo shida ambazo mimi nimeona, na yeye pia akasema jinsi ambavyo anaona. Aliongea vitu vingi, vingine Nafikiri sio vizuri sana kuviweka au kuvitoa. Kwa sababu mwisho wa siku bado tunaishi, kuna kesho na kesho kutwa.
Vichache ambavyo unaweza kuvizungumza ni vipi? Vichache tu.
Hapana. Hapana. Aliongea vitu vingi, lakini vitu vingi vilikuwa in detail, na ndio maana tunaambiwa usinene ukamaliza.
Usinene ukamala.
Ehe, lakini penye shida leo nitakwambia kwamba hii ilikuwa shida na sio ya huyu, ni ya huyu hapa.
Sasa nataka sasa tukujue sasa makubaliano yenu baada ya kumaliza.
Usiwe mnafiki. Makubaliano yalikuwa
Go ahead ilikuwa inatakiwa ifanyike kipi?
inabidi mimi na yeye tukae tuongee sasa. Baada ya kutoka pale kikao kingine.
Cha nyie.
Kikao cha kwanza, hii sasa kikao kingine hichi kitwende tukae sisi afu tuende BASATA. Kikao kilikuwa kigumu sasa, tusizungushe sana. Kikao kilikuwa kigumu, ni kikao cha yeye na mimi. Upo hapo?
Nipo hapo nakusikia.
Nakumbuka kabla ya yote kipindi nakutana naye BASATA nikamwambia, mbona mmepiga vesi, mmechukua maneno yangu kwenye hili dude lenu hili?
Dude gani?
Walikuwa wametoa yeye na kina Mbosso, sijui inaitwaje ile ngoma ile.
Jibebe.
Jibebe. Mbona kuna vitu vyangu humu bro, afu unajua nimekutumia madude yangu. Ana madude yangu yote.
Ngoma kwa maana ya nyimbo zako zote.
Lile lile ndegele lisikize, kuna madude ame Copacabana na naona najua Copacabana. Si unanielewa? Nilimchana akacheka sana. Kumbuka, akacheka kwamba mimi nakutania tu. Naona kama umetoa ile sijui happy umeivujisha na mwenyewe nikata kama nikuletee zile. Kumbe sasa kichwa chako maji. Unanitania.
Kwenye kazi.
Unachukua nyimbo yangu. Sasa mimi happy nyimbo yako. Kwa nikasema sasa huyu kumbe analeta masiala kwenye biashara. Wewe uwezi unachukua huku unafanya hivi unafanya hivi, unategemea kwamba tatumia nguvu. Licha ya yote ya vitu vyote tulivyoongea, akasema inabidi tuonane. Kuonana ikawa shida mpaka bi mkubwa wangu akabidi anawatafuta sasa. Kwa sababu imekuwa msanii kwa msanii kuongea kidogo inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo mkubwa anabidi achukue jukumu la kuwa wanawacheki. Inabidi muonane bwana. Muongee kuhusu mambo yenu, mmalize hivi vitu vyenu.
Ndio.
Huyu apate vitu vyake na apate vitu vyake.
Alikuwa anamcheki Mama Diamond au nani? Mama alikuwa anamcheki nani?
Hapana, anawacheki wao direct. Mama Diamond anaingia kufanya nini?
Si ndio?
Sio, unanielewa? Kwa hiyo anawacheki wao na uzuri wanamcheki direct huyo CEO wa hiyo label. Alikuwa anapokea, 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 tona, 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 mwisho siku sisi tumesafiri Marekani. Na hiyo ndio tabia mbaya ambayo alikuwa anakuongea kwamba lebo nyingi zikitaka kumalizana na msanii wanakuwa na hizo kimbia kimbia sana. Sisi tumesafiri Marekani, sisi tumekwenda huku, sisi tuko busy, wewe uko nini bro? Nataka tumalizane. Hatuna uadui, njoo tukae tumalizane. Unakimbia nini bro?
Sure.
Kwa sababu ni jambo lazima lijadili.
Uko Marekani kwa basi mimi niko Buguruni haya. Umerudi Marekani, wewe umekaa Marekani miaka 3. Si unanielewa? Kwa hiyo zikawa hizo back and forth za kuwasumbua, kuwatafuta, nikamwambia mama, achana nayo hiyo.
Nakuelewa.
Tanzania hii kwa tayari tutakaa.
Kwa hicho kikao cha mtu mbili hakikukalika.
Kukalika kwa sababu nafikiri ile intro ya Ndegere ile.
Ile ndegele.
Hasa mimi nilitania kama yeye alivyotania kwenye nini? Kujifanya kazingua kwenye Ndegele hiyo hiyo. Alichukua kaenda msala akampa Mbosso akapiga kwenye nini? Kwenye jibebe.
Kwenye jibebe.
Kwa na mimi pia nilikuwa natania.
Ile pesa ya Mbosso ilikuwa ni mistari yako.
Na mimi nilikuwa natania. Kwa hiyo angetaka kutania, tutaniane vile sasa. Vipi una mind sasa?
Kwa maana yake akaunti yako ya Bilioni ya Kid uliifungua kwa sababu uliona kama wanakuchelewesha pia kuendelea na harakati zako.
Of course, of course, of course. Mimi niko transit bro. Muda wote nashangaa nimedondoka.
Na hicho kikao hakijafanyika hadi leo manake.
Inabidi nipambane. Sasa kikifanyika manake si vitu vingeisha. Issue ilikuwa ni tuonane, tumalize, tuongee bro.
Kwa nini kisifanyike sasa hivi tumalize biashara, kila mtu afanye mambo yake?
Sasa mimi mwenyewe pia nina mambo mengi sasa. Kama wao walivyokuwa na mambo mengi na mimi sasa nina mambo mengi, hatuwezi kuonana kumaliza chochote.
Kwa zile ngoma za kwenye Rich Mavoko unaweza ukazichukua kwa sababu si zako, ukaziupload kwenye Billionaire Kid.
Anyway.
I think biashara vizuri zaidi, mimi siwezi kujibu kama mtu ambaye labda sijawahi kuingia darasani. Kibiashara, biashara yote ambayo nilifanya na wale inabidi ijampo hapo katikati kibiashara.
Okay.
Ila wale wanachukua mpaka biashara ambayo haiwahusu.
All right. Okay.
Mapacha yangu, maroho yangu.
Ndio hizo nilikuwa nazisema.
Hasa ndo nini? Ndo hizo hao wanazitaka. Hizo sio zao, wanazing'ang'ania. Hizo sio zao, lichi zao hizo.
Kuanzia Silali zako wewe zile.
Zao hizo. Sasa vipi wanazing'ang'ania?
Kwa kuanzia Silali hadi kwenye makokoro nini zote wanaokota wao.
Lile roho yangu lile kama lina bilioni hata moja sidhani. Sidhani, sitaki kwa ubaya.
Ila ndo wanalolitaka.
Hivi sitaki kusema wanipe.
Ambazo inabidi wakupe hizo bilioni zako.
Nasema kwa mfano yani tukaenda kuangalia hayo ma stream yani. Yani ma stream bilioni 1, sio bilioni 1 hela na wewe.
Stream bilioni inamaanisha.
Streams.
Kama stream bilioni na maana ni bilioni 1 imefika hela. Hata kama stream moja shilingi senti 1 tumetoboa hapo.
Bro, yani nasema yani yale maro yangu, mapacha wangu, nini, marry me.
Ndio.
Follow follow.
Wewe jasho lako hilo.
Ile zile zako wewe Mavoko wewe.
Sasa nini nifanye nini mimi? Nitumie ubavu?
Wakupe ngoma zako kwa namna yoyote ile kama ambavyo wamezizuia.
Usinipe. Wakae nazo.
Kwa manake kwa kumaliza hii Rich, manake ni kwamba kumbe issue yako wewe na WCB ni issue ambayo haijawahi kuisha hadi leo hii. Ndio maana kumbe hamkuwahi kukaa ku clear kujua kwamba kila mtu anaendelea na shughuli gani.
Asa mimi kwa upendo wangu nimemaliza kwenye way nilivunja.
Mkataba wako wewe ulivunjaga na wao.
Kwani kuvunja mkataba ni nini?
Hivi so
Sina kutumia wewe nanili ya wiki 3 ile. Nataka sijui ni nini mnaita wenyewe wasomi.
Press release letter wao walikupa hiyo.
Kujisemea nani? Unatuma gari. Mimi ndio niliwatumia wao.
Na wao walikujibu.
Sasa kwenye kunijibu wao kwa hataki Rich, jaribu kuelewa.
Hawataki utoke.
Ushai kuona mwanamke anadai talaka mwanaume hataki? Ushai kukutaga na hiyo mahakamani hiyo?
Sure, yeah, sure.
Hiyo ngumu baba.
Kwa mpaka leo hawajaridhika wewe kuondoka.
Bora mwanaume awe anataka kutoka kwenye ndoa kuliko mwanaume hataki afu demu anataka kutoka.
Na mkata bana. By the way, tuko na Betika hapa washikaji zangu. Mashabiki mengi sana kwa Betika kwa sababu tunapata mikwanja sasa hivi hapa chap chap, washikaji zangu na Betika wanarudisha mikwanja kama ambapo utatengeneza mkeka wako wa odds zaidi ya 25 na timu moja tu ikachana.
25. Sasa leo tena ni Atletico Madrid wenye odds 3.25 wanaokaribisha Arsenal wenye odds 2.43. Leo ndio ile siku ya kumfilisi kanji, makamaria wanasema wenyewe, kwa kupiga hela na Betika. Odds zinanukia pesa kusema kweli. So ili kubashiri, zama www.betika.co.tz au piga nyota 149 nyota 16 alama reli, then tulia, piga zako mkwanja kwa sababu mkwanja upo kiganjani mwako. Suka mkeka wako sasa hivi wenye machaguo mengi. Ikitokea mechi moja imechana mkeka na kukumbusha, ukabaki na odds 25 na zaidi, unarudishiwa mpaka mara 100 ya dau lako. So changamka, faster cashback bonus kutoka Betika, hakuna kipengele. Na kukumbusha kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Betika ni rahisi mno. Ingia kwenye menyu yako ya mtandao wa simu ambao unatumia, kama ni Airtel Money, Halo Pesa, M-Pesa, Mix by Yas, then chagua lipa bill, alafu namba ya malipo weka 545454, kumbukumbu namba tumia 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Tupo na Yasi pia washikaji zangu. Yasi ni familia yetu ambayo tunapendana nayo kabisa kusema za ukweli. Yani sisi bila Yasi hatuwezi kuishi.
Absolutely. Atuishi. Iko hivi, wahenga walisema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Sio tunaelewana, ambapo huu ni msemo na ndio maana halisi ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania.
Si ndio? Nakuelewa.
Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wenye viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas. Sisi tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha kwanza tumeweka zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano, lakini pili, mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi, utake wewe tu kukosa. Lakini minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mitandao mingine Tanzania. Mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Lakini kubwa kuliko ni ubora wa mtandao wetu umethibitishwa pia na ripoti za mamlaka za nchi kwamba ni mtandao bora zaidi kwa kutokea. Sasa unajiuliza, Yas tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu kujiuliza kusema kweli. Sasa haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango vya juu sana. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, jionee tofauti na uzoe viwango unavyostahili kaka, eh?
Si ndio? Bana, dakika moja tunarudi hapa tusikilize maelekezo kutoka Yas kwa sababu wao ndo mtandao wa viwango kuliko vile ambavyo unavijua wewe mshikaji wangu. Then tunarudi kumalizana na Rich Mavoko, wosia wake niliwaambia leo utasikika hapa kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo.
Absolutely.
So make sure kwamba unasikiza Planet Bongo saa 10 tunajichimbisha kama vipi, na leo pia drive itabidi tuwaibie kama dakika 20.